Tunaposema baraka tunamaanisha nini? Baraka ni nguvu ya Mungu inayokuwa juu ya mtu. Baraka ni nguvu ya Mungu inayokuwa juu ya mtu. Kwa hiyo baraka sio vitu. Baraka ni nguvu. Tokeo ya baraka ndio unakuta una nyumba, una gari, una nini. Kwa sababu baraka ingekuwa ni gari, usingeweza kubeba gari, ungekufa nao, huwezi kubeba. So baraka ni nguvu ya Mungu inayokuwa juu ya mtu. So hii nguvu ni kweli kwamba anaiachilia kutoka kichwani, lakini inaenda kudondokea kwenye moyo. So chenye kinaamua kiwango cha baraka zako ni moyo. Chenye kinaamua kiwango cha baraka zako ni moyo. So Mungu anataka ulinde moyo kwa sababu ndiko zinakotoka baraka zako. Ndiko kunakotoka chemchemi za baraka zako. Ndiko kunakotoka chemchemi za baraka zako. Baraka ya uhai, uponyaji ni baraka unajua. Uhai ni baraka unajua. You know, anything you have is a blessing. Chochote ulichonacho ni baraka. Anataka ulinde huo moyo, uutunze moyo kwa sababu ndiko zinakotoka baraka. Siwezi kuja kukuhubiria hapa kama moyo wangu ni mchafu. Maanake kinachonitoka ndicho ambacho kimenijaa, na kile kinachonitoka ndio kinakuja kwako. Sio kinyume na hivyo. That why watumishi wengi hawataki kuwa wabaya, hawataki kuwa na moyo mbovu. Unataka uwe na moyo mzuri, unataka uwe na moyo safi, cause unabariki watu. Haubariki watu kwa sababu ya kitu kinachotoka mbinguni. Unabariki watu kwa kitu kinachotoka moyoni kwako. So nini kimejaa moyoni mwako? Ni chuki. Utabariki watu na chuki. Ni wivu. Utabariki watu na wivu. That why unajua sometimes the way church iko ndipo pastor yako. The way pastor yako ndipo church iko. So kama nina chuki, unaweza kukuta kanisa nalo zima lina chuki. Kama nina hasira, unatoka kanisa lote lina hasira. Kuna hasira unakasirika mpaka inamkosea Mungu, unampiga mtu, unamvunja mtu, ile ni hasira mbaya.